Kwa Samsoni alikuwa na unadhiri wa Mungu na lile agano lilikuwa kichwani mwake, lakini Delila alitumia ule ukaribu na taarifa za siri alizokuwa nazo Samsoni, kisha kukata nywele zake alipolala. Nywele ni DNA yako katika ulimwengu wa roho. Wakitaka kujua wewe, wanachukua hiyo nywele, ndio inawapa taarifa zote na siri zote. Wakifunga nywele, maana yake wamefunga kibali chako. Ukiona umenyolewa nywele kwenye ndoto, mbona nimeota niko na kipara, maana yake kuna tatizo. Aidha wachawi wanataka upoteze kibali, uwe ni mtu wa kutokubalika tena, mambo yako yataanza kwenda ndivyo sivyo. Kwa kuna ndoto ukiota unajiona, unaona tayari kuna mtego umewekwa, nisimame nianze kuomba. Sasa ile nywele kisha katwa, kisha fungwa, unaanza kuwa ni mtu wa kusumbuka. Ghafla mambo yanaharibika kimaisha. Lakini kuna kitu cha pili, hawa mazimu wanatumia kama DNA. Nyayo, unyayo. Hebu kila mtu aseme unyayo. Unyayo wa footprint. Watu walishazoa mchanga pale upo kanyaga wakachukua. Unyayo wako unawakilisha hatua zako. Unyayo wako unawakilisha milango ya kiroho yako. Unyayo wako unawakilisha umiliki ulionao. Kwa nini? Adui anapochukua mchanga wa unyayo wako pale ulipokanyaga, maana yake nini? Amechukua taarifa za uelekeo wa maisha yako. Wanapoufunga ule unyayo kupitia mchanga kwenye madhabahu zao za kuzimu, wanazuia maendeleo kwenye maisha yako. Unajikuta unatembea lakini hupigi hatua, unakuwa stagnant, unadumaa, huendi mbele, hurudi nyuma, unazunguka hapo. Unaona kama unatembea lakini uko pale pale, maisha yako yako pale pale, hakuna kinachobadilika. Naongea na wewe kwa sababu nywele wamechukua kwa, kama sio wewe watoto, kama sio wewe mume wako, kama sio mume wako kwa mke wako. Wengine walichukua saluni.